Kwa majina naitwa Stanislaus Agustino Ngewe, ndio meneja wa Wasafi Lodge. Wasafi Lodge imejikita kutoa huduma za malazi kwa maana ya kuwepo na vyumba vizuri vyenye wifi, vina TV vikubwa. Ukifika ndani ya Wasafi Lodge na bei zilizopo, huwezi amini kwamba hapa nalala kwa bei hii ambayo nimesema ni 60,000 na 70,000. Lakini pia tuna huduma ya chakula muda wowote, chakula cha aina yoyote unapohitaji kinapatikana ndani ya Wasafi Lodge. Ulinzi eneo hili la Wasafi Lodge ni 100%. Lakini nje ya malazi na chakula pia tunatoa huduma za fedha. Kuna M-Pesa, kuna Tigo Pesa, Airtel Money, CRDB, NBC, ya, lakini pia huduma ya Baba Shop, kwamba mgeni yoyote anapokuja hapa asikose huduma yoyote. Wasafi Lodge ipo eneo la Swaswa Mnalani, ni barabarani kabisa, lakini naweza nikasema ipo mjini kabisa kwa sababu tupo jirani na eneo la waziri, ofisi za waziri mkuu. Kwa hiyo ukiwa unatoka mjini unapokuja eneo la Swaswa ni hapa katikati, barabarani kabisa. Lodge yetu ni kubwa na inaonekana kiurahisi. Tunafahamu MC Pilipili ni maarufu sana, lakini sio umaarufu tu, ni mkazi wa Swaswa ambapo ndio Wasafi Lodge ilipo. Kwa hiyo tumeona tumtumie yeye kama balozi ambaye ataifanya Wasafi Lodge ifahamike zaidi ndani na nje ya nchi.
Mimi katika swala hili la uwekezaji, hii Wasafi Lodge ni moja ya project hii yangu ambayo ni chache, ila hapo mbeleni Mungu akizidi kutupa nafasi tutazidi kuona project nyingi zaidi na zaidi. Tuna project ya apartment, tuna project kubwa kabisa ya hoteli, tuna project kubwa kabisa ya Wasafi Bar and Lounge. Kwa hiyo tuzidi kuwa tayari kupokea project hizi. Mungu azidi kutupa nafasi ya uhai tuweze kuzishuhudia project hizi ambazo zinakuja mbele yetu. Niwashukuru sana, nimshukuru pia MC Pilipili kwa kuweza kujumuika leo hii katika swala hili la kuwa balozi wa Wasafi Lodge. Ni jambo kubwa sana kwake na kwetu pia sisi kama Wasafi Lodge.
Kiupekee. Mimi nimekuwepo nimeenda kwenye loji nyingi kwa kazi zangu za UMC. Sasa mimi unajua ni MC ambaye nimezunguka wilaya zote, mikoa yote. Ndo sababu ya kupewa MC wa taifa. Kabla sasa hivi sijawa MC wa kimataifa na kuona mataifa yanafunguka kwa ajili yangu. Nimeenda kwenye loji nyingi. Nimegundua vitu tofauti tofauti. Ndio maana nilipopita hapa nimeangalia. Kwanza nimekuta loji nyingi vyumba vidogo sana. Yaani chumba kwenye chumba pale hata kama umeenda uko na mwenzako, yaani jinsi ya kwenda maana unapita unajibana bana kuchu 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 ndio mnakaa pale. Yaani chumba ni kitanda tu. Lakini nasema sio hapa. Hapa chumba ni kikubwa. Yaani ukaja na bibi wako mnaweza hata mkafanya kutupiana mito hivi. Mnafanya kucheza rede kidogo. Yaani sehemu iko vizuri, mnafanya kurushiana safi kwa sababu vyumba ni vikubwa. Lakini pia nimependa mataulo makubwa na yanatosha. Sehemu nyingine unajua unakuta kitaulo kwanza kimekakamaa. Alafu taulo jeupe kiliangalia hivi kama rangi ya kitunguu saumu hivi. Lakini hapa mataulo makubwa, mataulo mazuri, mataulo safi. Ukiangalia hata kitandani, mashuka meupe, mashuka mazuri ambayo yanaendana na hali ambayo tunayo. AC ipo imetulia. Sio mambo yale ya kuwa na feni. Unajua yale mafeni yale unasikia kupu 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 kupu. Alafu feni lenyewe bila maelezo yote feni linaanza kupunguza mwendo puku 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 puku. Unataka wapigie simu mapokezi, unasikia linaongeza tiki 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 tiki. Yaani umelala ile feni kama pikipiki, kama uko pikipiki au bodaboda. Lakini hapa nimependa kwa sababu hilo wameliangalia liko vizuri. Umeona AC ipo safi, mazingira mazuri, usafi ni mkubwa, na ndio sehemu ambayo mtu anayekuja, mteja Hapa ameangaliwa kuhakikisha kwamba huduma zote anazipata vizuri. Hamna kwamba eti upo hapa umpigie simu wa miamala ya kipesa atoke mbali. Hapana, ni nje tu. Au umefika hapa unataka pia uende saluni, tutaki uende mbali, tumekuwekea nje tu. Au chakula uanze kumpigia boda wangu niletee mishikaki miwili. Sehemu za chakula pia ziko hapa vizuri. Kwa hivyo huduma zote muhimu kwa ajili yako zimesogezwa karibu na wewe. Hii ndio Wasafi Lodge ambayo mpaka sasa hivi viongozi wengi sana wa serikali wameshafika na kulala hapa. Lakini pia wasanii wengi sana wanapofika tu hapa wanakuja wanalala hapa. Na mimi ningetaka nikuombe wewe ambaye unatusikia na una namna yoyote bwana ya kuja Dodoma, tafadhali hakikisha ya kwamba unafika na kulala ndani ya Wasafi Lodge ambayo ipo Swaswa Mnarani. Umeona, yani ukiingia kama unatokea Dar es Salaam, ukifika tu pale Martin Luther ukakata hivi, unajua unakuja moja kwa moja. Alafu hii ni lodge lami. Yani lami iko nje tu hapa vizuri kabisa, lakini usalama ni mkubwa. Kuna electric fence iko safi kweli kweli. Tuna maaskari wetu wako vizuri. Kuna parking kubwa ya maana kabisa. Kwa hivyo popote pale ambapo upo una nafasi nzuri sana ya kuja alafu ukaenjoy vizuri sana na ukafurahia sana sana juu ya huduma nzuri ambazo zinatolewa hapa. Kwa mimi kipekee kama balozi na kama ambaye nimekuwepo katika mazingira haya, kwa kweli nitaka nipongeze serikali kwa namna ambavyo inatoa nafasi kwa wawekezaji, lakini pia niwapongeze wawekezaji wakiwemo hawa Wasafi Lodge kwa lodge kubwa ambayo wameiweka ya hadhi ya juu. Yaani ni lodge ambayo ipo kwenye hadhi ya hoteli, kuanzia mapokezi unapoingia safi. Mapokezi hapo kuna TV nchi kama 100. Yaani TV hapo kukaa kwenye taarifa ya habari unamuona mtu mpaka miguuni. Wewe kama taarifa ya habari unamuona mtu kuishia hapa ni TV yako ndio ndogo. Ila hapa ukiingia TV nchi 100, very nice. Ukiwa ndani TV kubwa, unafanya kuangalia tamthilia yako pale, unajiachia vizuri kabisa. Lakini nimependa sana pia bei zenu. Mmeweka bei za Watanzania na kuona kwamba hii sio kwamba tu ni lodge ya matajiri au ya watu fulani fulani, hapana. Lodge ya kila mtu na nimependa kwa sababu bei kila Mtanzania ambaye anaweza akalipia vizuri sana anapata nafasi sana ya kuingia. Kwa popote pale ambapo upo una mpango wote wa kuja Dodoma, tafadhali ujue ya kwamba lodge nzuri inakusubiri hapa maeneo ya Swaswa Mnarani, inaitwa Wasafi Lodge, ipo barabarani kabisa, ipo sehemu ambapo inaonekana, lakini pia usalama, usafi na kila kitu kipo on point.